Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo. Basi ninawakaribisheni sana katika kipindi cha leo, katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko sehemu ya 16 ya somo letu. Tuko sehemu ya 16 ya somo letu. Katika sehemu hii ya 16 ya somo letu tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Na kabla hatujakwenda kukiona kipengele hichi ambacho tutakwenda kukiangalia katika siku ya leo, ni wasii tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Mungu na Baba yetu mtakatifu wa milele, tunakushukuru sana kwa neema yako na upendo. Asante kwa nafasi hii njema ambayo umetupatia ya kuendelea kujifunza maneno yako. Tunakusii maneno yako yapate nafasi ndani ya mioyo yetu, yakituandaa kwa ajili ya kuwa karibu nawe, yakituandaa kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu Kristo. Kwa kuwa neno hili halikuandikwa kwa uvuvio wa kibinadamu, kamwe haliwezi kueleweka kwa nguvu ya mwanadamu. Hivyo Roho yako apate kutusaidia wale wanaosikiliza, na hata mimi naye kwenda kusoma ukanitumie tu kama chombo. Zidi kutufundisha masomo haya ili tukapate kukujua wewe Mungu wetu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Asante kwa sababu ni mwema na utaendelea kutufundisha neno lako. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu yangu, niweze kukukaribisha katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo tumekuwa nalo ambalo linasema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Somo hili likiwa lina kusudi ya kutuangazia kuweza kuelewa swala zima la uungu. Swala zima la uungu. Na katika siku ya leo, katika mwendelezo wa somo letu, katika siku ya leo tuko kipengele Tuko katika sehemu ya 16 ya somo letu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Katika sehemu iliyopita ya somo letu tumefafanua na tumeeleza. Ikiwa hujapata sehemu iliyotangulia somo letu, masomo yetu, ni kuombe ndugu yangu mpenzi uweze kufuatilia masomo hayo, maana sasa leo tuko sehemu ya 16. Katika sehemu zilizotangulia tumejifunza na kuona kwamba Mungu ni roho mmoja wa milele. Tunaposema kwamba Mungu mmoja, Mungu mmoja ni roho mmoja wa milele. Sasa Mungu ambaye ni Mungu mmoja tunayemrejelea kama roho mmoja wa milele, alikuwa na mapenzi na alikuwa na mipango yake aliyokuwa amekusudia tangu milele. Kwa hiyo ndiyo katika siku ya leo tunakwenda kuangalia mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Mapenzi na mpango wa Mungu tangu milele. Sasa katika siku ya leo tutakwenda kuweza kuangalia haya mapenzi pamoja na mipango ya Mungu tangu milele. Sasa katika kujifunza jambo hili, tunapoingia katika maandiko matakatifu tunakuta swala la uumbaji au tunakuta jambo hili la uumbaji. Uumbaji, yani kuumba viumbe, huu ni mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu alikuwa na mpango wa kufanya uumbaji. Alikuwa na mpango wa kufanya uumbaji. Haya yalikuwa ni mapenzi yake na yalikuwa ni mipango yake tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu alikuwa ana mpango au mapenzi yake ilikuwa ni kuweza kuumba viumbe. Kwa hiyo kuumba viumbe, huu ni mpango wa Mungu na ni mapenzi ya Mungu tangu milele. Hebu twende katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 115 mstari wake ni wa 3. Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 115 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Maandiko yanasema Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Kwa hiyo Mungu kile chochote alichokitaka, kile chochote alichokipanga, kile chochote alichokikusudia, kwa sababu yeye ukusudia mema, amekifanya. Kwa hiyo tunapouangalia uumbaji au tunapojifunza swala hili la uumbaji, tunagundua kwamba hili ni jambo ambalo Mungu mwenyewe alilikusudia. Maana kwa mujibu wa neno la Mungu, maandiko yametueleza wazi kwamba Mungu hana mwanzo, na maandiko yametueleza kwamba wazi Mungu hana mwisho, na angeliweza kuendelea kubaki katika hali hiyo hiyo milele zote pasipo kuumba. Kwa hiyo tunapoona swala hili la uumbaji au wazo la kuumba kwamba viwepo viumbe, haya ni mapenzi ya Mungu tangu milele. Hili ni kusudi ambalo Mungu alikuwa yuko nalo tangu milele. Ndiyo maandiko yanatuambia katika hiyo Zaburi 115 fungu la 3 kwamba Mungu lolote alipendalo amelitenda. Kwa hiyo Mungu ametekeleza mapenzi yake. Moja ya mapenzi ya Mungu ni uumbaji wa viumbe. Mungu ametekeleza mapenzi yake, na moja ya kusudi la Mungu ni uumbaji wa viumbe. Uumbaji wa viumbe ili ni moja ya kusudi na huu ni moja ya mpango wa Mungu. Hili ni moja ya kusudi na huu ni moja ya mpango wa nani? Mpango wa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Andiko hili linatuambia kwamba Mungu amestahili kupokea utukufu, heshima na uweza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba vitu vyote. Na anasema kwamba kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa sababu ya mapenzi ya Mungu vitu ndivyo vimekuwepo na ndipo vitu vimeumbwa. Kwa hiyo uumbaji, uonekanaji wa viumbe, uwepo wa viumbe ni mapenzi ya Mungu, vimeumbika kutokana na mapenzi yake. Kwa hiyo uumbaji hili ni moja ya kusudi au ni moja ya mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu aliyokuwa nao tangu milele. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana kusudi hili la kuumba viumbe ili waweze kukaa ili Mungu alikuwa na kusudi la kuweza kuumba viumbe. Sasa tusome pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29:11. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29:11. Neno la Mungu linasemaje? Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 29:11, neno la Mungu linasema 29:11 anasema hivi: E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Anasema ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Andiko hili pia linatuambia vitu vyote ambavyo leo tunaona vipo, iwe ni vile vilivyoko mbinguni na vile ambavyo viko huku chini duniani, vitu vyote ni vyake na vitu vyote vimeumbwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo vitu vyote ni vyake na vitu vyote viliumbwa kwa kusudi lake. Ni kupitia kusudi la Mungu ndipo vitu vyote vinaumbika. Vitu vyote vinaumbika. Sasa kuna makusudi mawili makuu ya Mungu katika kuumba viumbe. Kuna makusudi mawili makuu ya Mungu katika kuumba viumbe ambayo tunayaona Mungu akiwa ameweza kukusudia. Hebu tuweze kuona makusudi hayo. Mungu katika kuumba viumbe aliweza kukusudia jambo gani? Wakati Mungu anahitaji aweze kuumba viumbe, moja ya makusudi ambayo alikuwa nayo au moja ya kusudi alilokuwa nalo ni hili: kuumba viumbe watakaoishi milele. Kuumba viumbe watakaoishi milele. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu, kwamba wakati Mungu anahitaji kufanya viumbe, yani Mungu alipohitaji aweze kuumba kiumbe au viumbe, Mungu alikusudia aumbe viumbe watakaoishi milele. Alikuwa kusudi la Mungu aumbe viumbe ambao wataishi leo, kesho, kisha watatoweka. Kusudi la Mungu katika viumba viumbe, alikusudia aweze kuviumba viumbe na hivi viumbe viweze kuwa na maisha siku zote. Na ndio unaona kwamba hata Mungu alipokuja kumuumba mwanadamu, maandiko yanatuambia kwamba Mungu aliweka umilele ndani ya mwanadamu. Hebu tukasome katika kitabu cha Mhubiri 3:11. Kitabu ni Mhubiri 3:11. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Mhubiri 3:11, neno la Mungu linasema, Mhubiri 3:11, Katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wake ni wa 11, hapo neno la Mungu linasema, anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Maandiko yanasema kwamba kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Maandiko yanasema kwamba tena Mungu ameweka milele ndani ya mioyo ya mwanadamu, ila wanadamu wameshindwa tu kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba hata mwanadamu alipoweza kuumbwa aliwekewa umilele ndani yake, na si wanadamu tu, ikiwepo viumbe kama malaika walipoweza kuumbika waliweza kuwekewa umilele. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba viumbe hawa watakaoumbwa waweze kuwa na maisha ya milele, waweze kuwa na maisha ya milele. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 25, neno la Mungu pia linasomeka hivi. Kitabu ni cha waraka wa kwanza kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Kwa hiyo ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiahidi ni uzima wa milele. Yaani Mungu kitu ambacho kilikuwa ni mpango wake, kilikuwa ni kusudi lake, ni kwamba viumbe wawe na uzima wa milele. Katika kitabu cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Kitabu ni cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Tito 1 mstari wa 2 anasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Uzima wa milele Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo tangu milele lilikuwa ni kusudi na mpango wa Mungu kwamba viumbe wawe na uzima wa milele. Tangu milele Mungu alikuwa amelikusudia jambo hili. Kwa hili ni moja ya kusudi ambalo Mungu alikuwa yuko nalo tangu milele. Hili ni moja ya kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo tangu milele. Jambo jingine ambalo ni kusudi la Mungu, jambo jingine pia ambalo ni kusudi la Mungu ni kuumba viumbe wenye utashi. Jambo la pili ambalo tunaona ni kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa nalo tangu milele. Jambo la pili ni hili, kuumba viumbe wenye utashi. Kuumba viumbe wenye utashi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba atakapoweza kuumba aweze kuumba viumbe wenye utashi, yaani watakaomtumikia kwa uchaguzi wao na si kwa kulazimishwa. Kusudi jingine ambalo Mungu alikuwa nalo, kusudi jingine ambalo Mungu alikuwa nalo, Mungu aliweza kukusudia kwamba aweze kuumba viumbe huru, viumbe vyenye uchaguzi, viumbe vyenye utashi ambavyo vitamtumikia si kwa kulazimishwa, bali kwa vyenyewe kuchagua. Alikuwa kusudi la Mungu aumbe viumbe wawe kama maroboti ambao wenyewe wanaendeshwa tu, bali lilikuwa ni kusudi la Mungu aumbe kiumbe chenye ufahamu na utashi kitakavyoweza kumtumikia Mungu kwa uchaguzi wake. Kwa hiyo hili ni kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa nalo tangu milele.
Kwamba Mungu alikuwa na kusudi hili kwamba tangu milele aumbe viumbe watakaokuwa na uchaguzi na ambao watamtumikia pasipo kulazimishwa. Na ndiyo maana unapojifunza pia masuala ya usuyo wokovu, masuala ya usuyo imani, mambo hayo si ya kulazimisha. Hebu twende katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 17. Twende pale rafiki. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Linasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye na asikiae na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Wakati watu wanapopewa mwaliko wa kwenda kutwaa maji ya uzima, ya kwenda kuokolewa, maandiko yanasema kwamba naye atakaye na aje anywe maji ya uzima bure. Kwa hiyo hata katika swala la wokovu, watu kuokolewa ni swala ambalo ni la uchaguzi. Maandiko yanasema naye atakaye. Kwa hiyo kiumbe ameumbwa akiwa anaweza kuamua, anaweza kuamua kulikubali jambo, anaweza kuamua kulikataa jambo. Na nani aliyeweka jambo hilo kwa kiumbe? Ni Mungu ndiye aliyemuumba kiumbe akiwa hivyo, akiwa ni mwenye utashi, akiwa anaweza kuchagua. Kwa hiyo wanadamu na malaika, Mungu alikuwa amekusudia awaumbe wawe katika hali hiyo ya kuwa huru katika kuchagua, ya kuwa huru katika kuchagua. Ndio unaona kwamba katika uchaguzi tunaambiwa kwamba unaweza kuchagua. Hebu twende pia katika kitabu cha Yoshua, Yoshua 24 mstari wake ni wa 14 hadi wa 18. Kitabu ni cha Yoshua. Kitabu ni cha Yoshua. Kitabu ni cha Yoshua, Yoshua 24 mstari ni wa 14 hadi wa 18. Neno la Mungu linasemaje? Yoshua 24 mstari ni wa 14 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamoni ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka katika nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika nchi ile yote tuliyoiendea na katika watu wa mataifa tuliopita kati yake. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Sasa hapa tunaliona jambo hili katika hichi kitabu cha Yoshua katika mafungu haya ambayo tunayasoma. Hii Yoshua 24 tumesoma fungu la 14 mpaka la 18, fungu lile la 15 amesema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwa hiyo sisi viumbe au wanadamu tunao uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuamua kufanya jambo. Na hii Mungu ndiye aliyeweza kutuumba katika hali hii, na hili lilikuwa ni kusudi la Mungu. Na malaika nao wako hivyo hivyo, wanao uwezo wa kuchagua. Kwa Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu aweze kuumba viumbe, akiweza kuvipa kusudi hili la utashi ili viumbe waweze kuwa wako huru kwenye kuchagua. Pia katika kitabu cha Kumbukumbu 30:19, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Hapa andiko hili linasema kwamba tumewekwa katika uchaguzi. Unaweza kuchagua uzima, unaweza kuchagua kifo, unaweza kuchagua baraka, unaweza kuchagua laana. Kwa hiyo viumbe tumewekwa tukiwa katika hali hiyo ya uchaguzi. Viumbe tumewekwa tukiwa katika hali hiyo ya uchaguzi. Kwa hiyo na Mungu kusudi la lengo lake kuweza kuviumba viumbe vyenye utashi watakaomtumikia kwa uchaguzi wao, si kwa kulazimishwa. Kusudi au lengo, Mungu alihitaji viumbe wamtumikie kwa upendo na si kwa kulazimishwa. Mungu alikusudia kuwa viumbe wawe na tabia yake ya upendo. Kwa kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba viumbe watakavyoweza kuumbwa waweze kuwa na tabia yake ya upendo. Maana tunaposoma katika maandiko matakatifu tabia ya Mungu kama tunavyoweza kuisoma, tunaweza tukasoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu ni cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu ni cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu ni cha Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 8. Maandiko yanatuelezaje kuhusu Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, mstari wake nisome wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Maandiko yanatuambia kwamba tunatakiwa kupendana kwa kuwa upendo unatoka kwa Mungu, na kila anayependa amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Maandiko yanasema yeye asiyependa kumjua Mungu, maana Mungu ni upendo. Hii ni moja ya asili ya Mungu. Hii ni moja ya tabia ya Mungu. Katika kumwelewa Mungu, asili yake na tabia yake, Mungu ni upendo. Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu alipoweza kuviumba viumbe na akaweza kuvipa utashi, Mungu alihitaji kwamba viumbe hivi viwe na upendo kama yeye alivyo. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba atakapoweza kuviumba viumbe aweze kuviumba viwe huru, visiweze kulazimishwa, kwa sababu yeye ni upendo na alihitaji pia viumbe atakaoweza kuwaumba wawe na upendo. Hebu nisome hapa nukuu kadhaa kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii au vitabu vya Roho ya Unabii juu ya asili ya Mungu ya upendo. Juu ya asili ya Mungu ya upendo. Hebu tukasome. Hebu tuweze kusoma nukuu kadhaa hapa ziweze kutueleza kwamba juu ya asili ya tabia ya Mungu ya upendo.
Katika kitabu cha PP, PP ni Patriarchs and Prophets, yani wazee na manabii. Patriarchs and Prophets, kifupi kinaitwa PP 33 aya ya kwanza, sura yake ya kwanza kabisa ya kitabu hicho cha PP, sura yake ya kwanza na aya ya kwanza kabisa ya mstari huo ni aya 33 mstari wake wa kwanza, anasema kwamba Mungu ni upendo, asili yake, sheria yake ni upendo. Anasema itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo, kwamba Mungu ni upendo, asili yake na sheria yake ni upendo. Asili yake na sheria yake ni upendo. Anasema itakuwa hivyo na daima itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu yeye ni upendo katika asili yake. Katika asili yake yeye ni nini? Yeye ni upendo. Kwa hiyo asili ya Mungu ni upendo na sheria yake anasema itakuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu alipoweza kuviumba viumbe aliweza kuhitaji viweze kuwa na upendo. Kwanza wazo hili la uumbaji ni wazo ambalo linaanza kutuonyesha, au tendo hili la uumbaji ni tendo ambalo linatuonyesha upendo wa Mungu, kwamba Mungu ni upendo. Kwa namna gani? Tumeona kusudi ambalo alikuwa nalo Mungu la kwanza ilikuwa ni kuweza kuwaumba viumbe watakaoishi milele. Sasa utaona kwamba Mungu alikuwa na kusudi, yeye akiwa hana mwanzo wala hana mwisho, anaviumba viumbe, viumbe vitakuwa na mwanzo, yani vitakuwa na mwanzo kwamba pale vinapoumbika, vinapofanyika vitakuwa na mwanzo, lakini anaamua kuvishirikisha hali aliyo nayo, anaamua kuvishirikisha tabia yake kwamba viumbe viweze kuwepo milele. Utaona hili ni kusudi la Mungu. Na anapoumba hivi viumbe pia akiumbi kimoja. Tunaona Mungu anapoumba viumbe anaviumba vingi, na utaona kwamba kusudi la Mungu kuviumba hivi viumbe viwe vingi ili viweze kuonyesha ile tabia yake ya upendo. Kwa hiyo utaona wazo la uumbaji ni wazo linalofunua kwamba Mungu ni upendo. Wazo hili la kuumba ni wazo ambalo linafunua kwamba Mungu ni upendo. Sasa tunaona pia kwamba Mungu katika kuumba viumbe anaumba viumbe wenye utashi watakaomtumikia kwa uchaguzi wala si kwa kulazimishwa. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba katika kuumba viumbe waweze kuumbwa wakiwa na uweza wa kuchagua. Hebu rafiki yangu jiulize hapo kwamba kama ungeliumbwa kama robot, wahi kuona robot? Ungeumbwa kama robot, ni mashine tu, au mtu ambaye una hisia, unafanyeje? Unajiendesha we mwenyewe. Yani maana yake si kwamba unajiendesha mwenyewe, yani unaendeshwa hata una utashi binafsi. Ungeonaje? Mimi binafsi sifurahii na yani mimi binafsi sionelei kama hilo jambo lilikuwa ni jema. Ndio utaona kwamba mapenzi ya Mungu yalikuwa ni mema. Sasa haya ni makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo tangu milele. Sasa baada ya kuwa Mungu ameviumba viumbe au kuviumba viumbe, viumbe wa kwanza kuumbwa kama tutakavyoweza kuona katika somo letu ni malaika. Malaika hao walikuwa ni viumbe wa kwanza katika uumbaji ule wa Mungu. Jambo hilo tutaliangalia vizuri hapo mbele katika vipindi vyetu vinavyofuata, Mungu atakapotupa nafasi. Sasa Mungu baada ya kuweza kuviumba viumbe, Mungu aliviwekea viumbe utaratibu. Mungu aliweka utaratibu kwa viumbe. Baada ya kuwa Mungu ameviumba viumbe, Mungu aliweza kuviwekea utaratibu. Mungu aliweza kuweka utaratibu kwa hivi viumbe. Na huu utaratibu sasa ndiyo Mungu akauweka uweze kuwa msingi wa serikali ya Mungu. Baada ya Mungu kuwa ameumba viumbe, alikusudia kuwawekea utaratibu au kanuni, na utaratibu huo ndio tunauita sheria, ambayo ni tabia yake ya upendo.
Kwa hiyo baada ya kuwa Mungu ameumba viumbe, alikusudia kuwawekea utaratibu, kanuni au sheria ambayo ni tabia yake ya upendo. Kwa hiyo Mungu alipoweza kuviumba viumbe, aliweza kuviwekea utaratibu. Aliweza kuviwekea utaratibu, na huu utaratibu sasa ndio tunauita sheria. Mungu aliweza kuweka utaratibu gani kwa viumbe? Mungu aliweza kuweka utaratibu gani kwa viumbe? Katika ile waraka wa kwanza wa Yohana, hebu tuende pale tena. Waraka wa kwanza wa Yohana 4, tutasoma fungu la 7 na la 8, kisha tutasoma fungu la 21. Nasema kwamba wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Maandiko yanasema kwamba wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mstari wake ni wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Maandiko yanasema kwamba tunapaswa kupendana, na yeye ambaye hapendi haijui asili ya Mungu, kwamba Mungu ni upendo. Sasa Mungu baada ya kuwa ameweza kuviumba viumbe, aliwawekea utaratibu. Utaratibu huu ambao Mungu aliweza kuweka kwa viumbe ni sheria yake ya upendo. Utaratibu wenyewe ulikuwaje? Utaratibu wenyewe ulikuwaje? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 21, maandiko yanasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Kwa hiyo hii ni amri ambayo iliweza kutolewa na Mungu, ni kanuni, ni sheria, ni utaratibu ambao uliweza kutolewa na Mungu. Na utaratibu huu ulikuwa huko katika vipengele viwili. Moja, kipengele cha kwanza ni kiumbe kumpenda Mungu, na kipengele cha pili ni kiumbe kumpenda kiumbe mwenzake. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa utaratibu wa nani? Wa Mungu. Mungu katika utaratibu wake na katika uumbaji wake alikuwa na kusudi kwamba wakati atakapoviumba hivi viumbe, utaratibu ambayo atavipatia uwe ni tabia yake, kwamba viumbe vinapaswa kuwa na tabia yake, lakini kwa kuchagua pia, si kwa kulazimishwa. Hivyo Mungu akaumba viumbe na akaviwekea kanuni na utaratibu, na utaratibu ambao uliwekwa kwa hawa viumbe. Moja, kiumbe anatakiwa ampende mwenzake na kiumbe anatakiwa ampende Mungu. Kiumbe anatakiwa ampende mwenzake na kiumbe anatakiwa ampende Mungu. Huu ndio utaratibu ambao Mungu alikuwa amekusudia uweze kuwa msingi wa serikali yake katika kuongoza na kutawala. Hebu tukasome maneno haya pia katika kitabu cha Mathayo. Tukasome maneno haya pia katika kitabu cha Mathayo 22. Mathayo 22, tutaanzia Mathayo, tuende tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 22 mstari wa 35 tuende mpaka mstari wake ni wa 40. Neno la Mungu linasema, mmoja wao wanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Yesu wakati alipoweza kuulizwa tena, mstari wa 40 anasema kwamba na katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Wakati Yesu anaulizwa katika Torati amri ipi iliyo kuu, Yesu alijibu amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili yote. Na amri ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na Yesu akasema kwamba katika amri hizi mbili ndiyo Torati yote na manabii imejengwa hapo, kwamba Torati yote, yani sheria yote pamoja na manabii imejengeka katika msingi mmoja wa upendo. Hivyo ndivyo Yesu aliweza kufundisha. Na jambo hilo ambalo Yesu alilifundisha hapa, hili si kwamba limeanzia hapa duniani, hili ndiyo ambalo limekuwa msingi wa serikali ya Mungu. Hili ndilo ambalo limekuwa msingi wa serikali ya Mungu. Kwa msingi wa ile serikali ya Mungu umekuwa ni upendo, kwamba kiumbe ambaye angeliumbwa na Mungu, ilikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba kiumbe huyo awe na upendo, moja kwa Mungu na mbili kwa viumbe wenzake. Na utaona kwamba Mungu aliweza alikusudia kwamba asiumbe kiumbe kimoja. Mungu alikusudia aweze kuumba viumbe vingi ili viweze kuonyeshana tabia hiyo ya upendo, ambayo viweze kuiaksi hiyo tabia ya Mungu ambayo ni tabia ya upendo. Na hivyo sasa Mungu akawekea hawa viumbe utaratibu. Utaratibu wa kwanza Mungu anaweka kwa viumbe kwamba kiumbe anatakiwa kumpenda Mungu na anatakiwa ampende mwenzake. Na hata tunapokuja kusoma wakati sheria za Mungu zilipokuja kutolewa hapa duniani pale kwenye mlima Sinai, wakati pale Musa anapewa zile sheria kwenye mlima Sinai, sheria zile zilizotolewa ambazo tunazijua kama amri 10 ilikuwa ni fafanuzi ya neno hili moja linaloitwa upendo. Pale ile ilikuwa ni fafanuzi ya neno linaloitwa upendo. Ili tuweze kuelewa jambo hili vizuri, hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi 13 fungu la 8 mpaka la 10. Kitabu ni cha Warumi. Kitabu ni cha Warumi. Warumi 13 mstari wake ni wa 8 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, ikiwepo na amri nyingine yote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Maandiko hapa yanatuambia kwamba kule kusema usizini, yani wakati Mungu alipokuja kutangaza usizini, usiue, usiibe, usitamani, inajumlishwa katika neno moja ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Wakati zile sheria zilipokuja kutolewa pale kwa Musa katika mlima Sinai, na kisha Mungu akaziandika katika mbao mbili za mawe, sheria hizo zilikuwa ziko katika vipengele viwili vilivyojengwa kwenye msingi mmoja wa upendo. Na sheria hizo, kipengele cha kwanza ilikuwa ni kwamba kumpenda Mungu, na kipengele cha pili ilikuwa ni kwamba kumpenda jirani yako. Sasa ile ilikuwa ni fafanuzi kwamba kutokumpenda jirani au kumpenda jirani ni kumheshimu, ni kutokumuibia, ni kutokuzini naye. Huko ndiko kumpenda jirani, ni kutokuzini, ni kutokutamani. Kwa hiyo ilikuwa ni fafanuzi. Na kumpenda Mungu ni kutokuwa na miungu mingine tofauti na yeye, ni kutokuabudu sanamu, vitu vingine tofauti na yeye, ni kuliheshimu jina lake, Ni kuitunza siku yake kitakatifu. Kwa hiyo sheria zile ambazo zilitolewa pale kwenye mlima Sinai ilikuwa ni fafanuzi ya sheria hizi au ya msingi huu wa upendo. Na huu ulikuwa ni haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu tangu milele. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu tangu milele kwamba atakapoweza kuviumba viumbe, utaratibu atakaouweka ili uweze kuongoza serikali yake uwe ni huu msingi wa upendo. Hebu tuende katika kitabu cha Zaburi 89 mstari wake wa 14 ili tuweze kuona msingi huu wa serikali ya Mungu ni upi. Kitabu ni cha Zaburi. Zaburi 89 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli zinahudhuria mbele yako. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Kwa hiyo haki na hukumu ndiyo ukawa msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo msingi wa serikali ya Mungu ni haki pamoja na hukumu. Haki na hukumu, huu ndio, hili lilikuwa ni kusudi lake kwamba ndio uwe msingi wa serikali ya Mungu. Sasa unaposema haki na unaposema hukumu, maneno haya yanahusishwa na sheria. Kwa maana gani? Sheria wakati inapotiiwa ndipo yule anayeitii anahesabika ni mwenye haki. Na sheria wakati inapovunjwa ndipo yule aliyeivunja anahesabika kwamba si mwenye haki, yaani sheria inamhukumu. Kwa hiyo haki na hukumu ambayo ni msingi wa serikali ya Mungu ni sheria yake. Sheria yake ya upendo ndiyo haki, na sheria yake ya upendo ndiyo hukumu, na ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo msingi wa serikali ya Mungu ni sheria ya Mungu ya upendo. Sheria ya Mungu ya upendo, hii ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Hii ndio msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba wakati atakapoviumba viumbe, viumbe hawa watakaokuwa wakiishi milele, na wakati atakapokuwa akiwaumba viumbe ambao watakuwa huru kuchagua, aliwawezea, aliweka utaratibu, na utaratibu huu ndio ukawa msingi wa serikali yake, na utaratibu huu ukawa ndio sharti la uzima wa viumbe. Mungu akaweka sheria hii ya upendo. Kwa hiyo upendo wa kujikana nafsi, upendo usiotafuta mambo yake wenyewe, huu ndio msingi wa serikali ya Mungu, ndio sharti kuu la uzima wa milele, ndio sharti kuu la uzima wa milele. Hebu tukasome katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 14 kwenda mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, sisi twajua ya kwamba tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kwamba kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Maandiko hapa yanasema kwamba sisi tunajua kwamba tumepita mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Kwa hiyo yeyote miongoni mwa viumbe wa Mungu angeliweza kuamua kwenda kinyume na kanuni hii Mungu aliyoiweka ili iwe msingi wa serikali yake, yani ili iwe msingi wa madaraka yake, uwe msingi wa madaraka yake.
Yeyote ambaye angeliweza kuamua kwenda kinyume na msingi huu angeliweza kujiletea kifo. Angeliweza kujiletea kifo. Ndiyo maandiko yananiambia katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 14, yeye asiyependa anakaa katika mauti, na kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kanuni ya Mungu kwamba ili uzima wa milele ukae ndani ya viumbe, ili uzima wa milele uendelee kubakia ndani ya viumbe, usalie siku zote ndani ya viumbe, viumbe wangelitakiwa kuwa na upendo. Na kila ambaye sasa miongoni mwa wale viumbe wa Mungu angelileta chuki, huyo angeliweza kujitoa katika uzima. Huyo angeliweza kujitoa katika nini? Uzima, kwa sababu atakuwa amekataa msingi wa serikali ya Mungu, atakuwa amekataa tabia yake. Yaani Mungu serikali yake, msingi wa serikali yake ni tabia yake. Yaani Mungu sio kama baba zetu au kama Mungu sio kama serikali za dunia hii au baadhi ya watu wanaoweka sheria ila wao hawazifati. Mfano, baba katika familia anaweza akaweka sheria kwamba hapa nyumbani kwangu mwisho kuingia nyumbani ni saa 2 za usiku, lakini yeye anakuja saa 5, anakuja saa 5. Ila yeye ameweka sheria kwamba haya nyie wote wengine muingie saa ngapi? Saa 2. Ila Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Sheria Mungu aliyoiweka kwa viumbe ndivyo yeye alivyo. Mungu aliweka utaratibu kwa viumbe kwa yeye alivyo, ndiyo akaweka hii ndiyo iweze kuongoza vile viumbe. Kwa hiyo Mungu utaratibu ambao aliweka kwa viumbe ni vile yeye tabia yake ilivyo, ndivyo Mungu akaweka na akafanya hivyo hivyo kwa viumbe. Kwa hiyo Mungu baada ya kuwa ameviumba viumbe, au Mungu baada ya kuwa ameumba kiumbe, aliweka utaratibu, na utaratibu huu ni sheria yake. Utaratibu huu ni sheria yake. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Hebu nisome pia nukuu hizi katika kitabu cha PP. PP ni kitabu cha wazee na manabii, Kiingereza ni Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 34 aya yake ni ya 3. Anasema kwamba ukurasa wa 34 PP aya yake ni ya 3, anasema sheria ya Mungu ya upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Furaha ya viumbe vyote ilikuwa inategemea na namna vitakavyopatana katika kanuni kuu ya haki. Katika kanuni kuu ya haki, Mungu hahitaji kutoka katika viumbe vyake huduma. Mungu anahitaji kutoka katika viumbe vyake. Mungu anahitaji kutoka katika viumbe vyake huduma ya upendo, huduma ambayo inachimbuka kutokana na kuisamini tabia yake. Hahitaji utii wa kulazimishwa. Kwa wote ametoa uhuru, kwa wote ametoa uhuru, ambapo kwamba wanaweza wakatoa huduma kwa kupenda. Wanaweza wakatoa huduma kwa nini? Kwa kupenda. Na hapa anasema sasa katika pia kitabu cha PP, kitabu ni PP 52 aya yake ni ya 3. PP 52 aya yake ni ya 3, yani wazee na manabii 52 aya yake ni ya 3. Anasema sheria ya Mungu ni takatifu. Sheria ya Mungu ni takatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Anasema sheria ya Mungu ni ufunuo wa mapenzi yake, ni nakala ya tabia yake, ni ndiyo inaelezea upendo wake na hekima yake. Ndiyo inaelezea upendo wake na hekima yake. Kwa hiyo sheria ya Mungu ambayo aliweka kwa viumbe ndiyo msingi wa serikali ya Mungu, na ili viumbe viendelee kuwa sawa na ili viumbe viendelee kukaa kwa amani, vilikuwa vinategemeana ni kwa namna gani vinaweza vikahusiana au vikaitii sheria hii ya upendo. Wakati viumbe vilivyokuwa viko karibu sana katika sheria ile ya Mungu, ndivyo ambavyo vingeliweza kuwa na usawa na hali ya viumbe ingeliweza kuwa sawa, yani ingeliweza kuwa katika Hali ya ubora. Hebu nisome pia nukuu hii. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha DA 22, aya yake ya kwanza. DA ni Desire of Ages. Desire of Ages, yaani kwa Kiswahili ni Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote. Aya ninazozitoa ni za Kiingereza. Tumaini la Vizazi Vyote, aya ya Kiingereza ni 22, yani ukurasa wa 22 na aya ni ya kwanza. Anasema hivi: matumizi ya nguvu ni kinyume cha kanuni ya serikali ya Mungu. Matumizi ya nguvu ni kinyume cha serikali ya Mungu. Mungu anahitaji huduma ya upendo. Upendo daima huwezi ukalazimishwa. Unaweza tu. Upendo daima huwezi ukalazimishwa na huwezi kupatikana kwa nguvu au kwa mamlaka. Upendo pekee ndio unaweza kuamsha upendo. Anasema hivi, kumwelewa Mungu ni kumpenda, na kuelewa tabia yake lazima ijidhihirishe ikiwa ni tabia tofauti na ya shetani. Sasa hapa anatueleza kwamba matumizi ya nguvu ni kinyume cha kanuni ya serikali ya Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu alipokuwa anahitaji aumbe viumbe na aweze kuiweka serikali yake, alikuwa kusudi lake na mpango wake kwamba viumbe waweze kumtumikia kwa kulazimishwa. Hili alikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika siku ya leo tumeweza kuweza kuyaangazia mapenzi na mpango wa Mungu tangu milele, kwamba kabla hatujaenda na jambo hili tunaona tuiweke vyema, ili wakati tunapoingia katika somo la uumbaji tuweze kuona wakati uumbaji unafanyika kwamba ni mambo gani yaliendelea pale. Tunatakiwa kuyaelewa haya ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kabla hajaumba chochote, alikuwa na kusudi aumbe viumbe. Uumbaji ni mapenzi yake, na akiwa na kusudi hili la kuumba viumbe, lilikuwa ni kusudi la Mungu aumbe viumbe watakaoishi milele. Mungu hakuwa na kusudi aumbe kiumbe kiishi leo kife kesho. Na katika kusudi hilo alikuwa na kusudi kwamba viumbe ili viumbe viwe na utashi. Alikuwa na kusudi kwamba viumbe hivi atakavyoviumba viweze kuwa na utashi. Yaani maana yake viweze kuwa na nini? Na uhuru wa kuchagua. Mungu alikuwa na kusudi kwamba atakapoweza kuviumba viumbe, viumbe viweze kuwa na uhuru wa kuchagua. Lakini pia lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba baada ya kuwa ameviumba viumbe, utaratibu ambao atauweka uwe ni serikali yake, ni tabia yake. Yaani vile yeye alivyo ndivyo alikusudia kwamba viumbe viwe hivyo. Yaani akaweka sheria ambayo ni tabia yake, yaani vile alivyo. Kwa Mungu sheria ile ambayo aliweka iongoze viumbe ni vile yeye alivyo. Yeye akiwa ni upendo, ndivyo anaweka sheria kwa hivi viumbe. Anataka kwamba viumbe hivi navyo viweze kuwa na upendo. Basi katika siku ya leo tutakomea hapo. Nikualike katika somo litakaloweza kufuata, tutaendelea kuona zaidi wakati Mungu alipokuwa akiendelea akitaka kuumba, ni mambo gani hasa Mungu alikuwa yuko nayo. Mambo haya ndugu zangu ni muhimu katika kuyaelewa ili kulielewa somo hili la uungu vyema. Maana mambo haya kama hatutaweza kuyaelewa vyema, basi somo hili la uungu hatuwezi kulielewa vyema. Basi takomea hapo katika siku ya leo. Ni kuombe tuweze kupiga magoti ili kuweza kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kuwa na msikilizaji wangu ambaye anaendelea kufuatilia nami pia. Naomba Mungu wetu endelee kutufundisha na kutuelewesha kweli zako, tukapate kuelewa mapenzi yako na kusudi lako, tukapate kuelewa historia ya pambano kuu kwa upana, ili Mungu wetu tukapate kukujua wewe kikamilifu na tukapate kujua uungu katika nuru sahihi uliyoitoa katika neno lako. Na kwa sababu masomo haya ni endelevu na Mungu utaendelea kuyafunua, tunakusihi Baba yetu wa mbinguni, zidi kutufunulia mapenzi yako na zidi kutufunulia mambo haya ili tupate kuyaelewa. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.